Mwigizaji mkongwe na maarufu nchini Tanzania Grace Mapunda amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa kwa ajili ya matibabu. Taarifa za kifo chake zimethibitishwa na Azizi Ahmed ambaye ni mwongozaji wa tamthilia ambaye alikuwa akifanya naye kazi kwa ukaribu kwa muda mrefu katika tamthilia ya Huba. Grace Mapunda ni miongoni mwa waigizaji ambao walianza tangu mwanzo kabisa wa tamthilia ya Huba mpaka hivi sasa wapo katika tamthilia hiyo ya Huba. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Aziz Ahmed amethibitisha taarifa hizo kwa kuandika. Kwanza kabisa aliposti picha ya marehemu Grace Mapunda na kuandika, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake ni marejeo. Kwa niaba ya familia ya Grace Mapunda na wajulishe kuwa mama yetu mpendwa Grace Mapunda hatupo naye tena duniani. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Akamalizia pale kwa kuweka emoji za kulia. Ni sad news na imeshtua watu wengi kwa sababu imekuwa ni ghafla sana, kama alivyofunguka mwenyewe Azizi Ahmed kupitia mahojiano ya simu aliyofanya na Vido Vidox. Alisema kwamba marehemu alikuwa anasumbuliwa na nimonia na hakuumwa muda mrefu, ni juzi tu alipelekwa hospitali na jana walienda kumuona, ila usiku wa kuamkia leo imekuwa ndo hivyo, mambo yamebadilika na Mwenyezi Mungu amechukua kiumbe chake. Na wasanii mbalimbali wa Bongo Movie wanazidi kutuma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki na mashabiki wa marehemu Grace Mapunda. Na ratiba za msiba, msiba upo Sinza Vatican, nyumbani kwa marehemu. Hivyo hatuna budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ampe pumziko la milele, amina.